Kuna application nyingi sana za mikopo, lakini tukiwa wa kweli application nyingi za mikopo zinafanana, zina ufananio kwa asilimia kubwa. Tofauti ni kidogo sana, yani zinaweza zikatofautiana kidogo, lakini vitu vingi zinaendana. Kiwango cha kukopa, kiwango cha kulipa, sheria na vitu kama na tabia zao, na sometimes hata majina, sometimes hata interface ya application zinafanana fanana. Kwa hiyo nataka nizungumzie application bora ya mikopo mitandaoni, mikopo ya haraka. Na tukisema application bora ya mikopo, maana yake application ambayo ina huduma nzuri kwenye masuala ya mikopo. Kuna video tulishatoa tukazungumzia application 5 bora, lakini leo nitakutajia application chache zaidi kuliko ya video iliyopita. Na kama hujaicheck unaweza ukaicheck. Make sure umesubscribe, make sure umelike video, kwa sababu hivi ndio vitu ambavyo tunafanya kila siku kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unatumia simu kubwa, unatumia internet, ni muhimu kusubscribe. Application ya mikopo bora ambayo tunaiweka kwenye application bora za mikopo kwa sababu ya factor mbalimbali. Unajua hizi zingine application nyingi, baadhi nyingi sio za, ni za watu loko sana. Yaani ni watu wapo zao ghetto, wameamua waanzishe application za mikopo ili wapige faida sana kwenye riba. Riba wanaweka kubwa, unakopa 11,000, unalipa 29,000, unalipa hadi 35,000, ni vitu kama hivyo. Na pia ukichelewa kulipa wanaanza kukutukana na kudhalilisha. Baadhi ya application najua mnazifahamu, mliowahi kukopa zina tabia ya kufanya hivyo, na tushawahi zungumzia pia kwenye video ambayo tuko na tunachimbua mabaya ya application za mikopo. Application nyingi hazina uzalendo kwenye masuala ya kutunza taarifa za mteja na vitu kama hivyo. Hawakudhalilishi wewe tu, wanakudhalilisha hadi kwa ndugu zako, familia na watu ambao wapo karibu na wewe. Lakini watu pekee ambao wafanyi hivyo, tukiangalia hapa tunagundua kuna hii application inaitwa Branch. Branch hawana tabia hizo, japo ili kukupa mkopo wanahitaji vitu vingi sana ili wajihakikishie kuwa ni mtu wa kupatiwa mkopo. Branch hawana matusi kama makampuni zingine. Branch wanaweza kukupigia ili kukukumbusha, hawatafuti ndugu zako kuanza kuambia kuwa wewe ni tapeli, wewe ni. Kwa hiyo unagundua ndio application ambayo ina mambo, ina huduma ya kitofauti kidogo, japo nao wanaweza kukukumbusha kulipa, lakini hawana matusi. Najua kuna application ambazo kama hujaikopa, nikujuze kuwa application nyingi za mikopo hizi mpya hizi, ukikopa alafu ikakaribia siku moja kabla ya kulipa au siku mbili before ile siku ya kulipa itimie, unaanza kupigiwa sana simu, na ikifika ile siku alafu ikapita siku moja, basi hapo ndipo unaanza kutafuta ndugu zako, wanaanza kutafuta marafiki zako, watu unaowasiliana nao kwenye simu yako, wanaambia wewe ni mwizi, na kama kuna picha uliweka kwenye simu wanaweza wakachukua hizo picha wakaposti sehemu tofauti, alafu wakaandika mambo ya ajabu. Branch wao hawana hayo mambo. Kwa hiyo kwenye hilo swala Branch ndo anakuwa kinara, kwa sababu ni wana huduma nzuri na sio watu wenye matusi. Kitu kingine ni riba. Application hizi ni watu wameanzisha tu, watu loko sana kama nilivyosema. Watu wapo zao mageto wanaamua kuanzisha application za mikopo ili wapige faida kwenye riba. Sasa riba yao ni kubwa sana, yani ni mkopo ambao unakumaliza, yani unakuminya kabisa mpaka unajua tunasema huu mkopo ni wa aina gani. Na wana tabia moja, application nyingi za mikopo mpya wanaweka button mbili ambazo kama uelewi maana ya zile button unaweza ukajikosesha ukaminya button tofauti ambayo inamaanisha kuwa ukishapata mkopo, ukishalipa unapewa mkopo mwingine papo hapo. Kwa hiyo unaweza kuhisi nikilipa ndo basi tena sitaki nikope, lakini ile unalipa unapewa mkopo mwingine. Inafanana sasa na wakikuona ni mpole sana kulingana na SMS zako, picha ulizonazo, wanakupa mkopo mwingine tena, alafu riba yake inakuwa ni kubwa sana na muda ni mfupi. Lakini Branch wao ni tofauti, ni hawana hayo mambo, na Branch ni ya muda mrefu tofauti na hizi application. Hizi application zingine zina tabia ya kubadilisha majina ya application. Leo wanajiita nini loans, ili mradi kuonekana tofauti. Lakini Branch ni ya muda mrefu na watumiaji wengi. Ukiwa unaenda nao vizuri, mkopo wako unaweza kupanda ukawa mkubwa zaidi. Na kitu kingine hicho ambacho ni wanatangaza kwenye haya matangazo yao, mara unaweza kukopa hadi 500,000, laki ngapi. Application nyingi za mikopo zipo baadhi, kuna Flexa, kuna Pesa X. Ukiwa mtu mzuri sana, ukiwa unawalipa wanakupandishia, lakini kama kawaida riba ni kubwa vile vile. Lakini Branch unaweza kufika hadi milioni ikiwa unaenda nao vizuri tu, lakini message zako pia zisiwe chafu, kwamba unachat na mwenzio kuwa nataka ni kope afu nisilipe. Wakiona hizo message hawaji kukupa mkopo tena, kwa sababu SMS zako lazima waone ili wajiridhishe ni mtu unastahili kupewa mkopo. Pia kwenye swala la mkopo kupandisha, Branch ndio wako vizuri, kwa sababu hizi applications zingine wanatoa mikopo ya mwanzo mara nyingi. Wanaweza kukupa mkopo mara moja, mara mbili, mara tatu, lakini wasiendelee kukupa mkopo ili wasipate hasara. Hawataki ufike mkopo wa bei kubwa ili ukope usiwalipe. Nadhani umeelewa kuwa application bora ya mikopo ni Branch. Kama hujawahi jaribu Branch, na pia Branch wakikunyima mkopo, maana yake hawajaridhika na wewe. Usipopewa mkopo, sorry. Ukipewa mkopo, kuwa mteja mzuri, mkopo wako upande.